FM Academia. Yeah.
Jioni ya leo.
Maya.
Ndio.
Ndanda Kosovo akiwa na FM Academia hapo. Unajua bendi zina sifa moja, kuna wale wapiga vyombo, huyu sijui gitaa, huyu tumba, huyu kinanda, huyu solo.
Mm. Tumba. Mm. Drums.
Kuna waimbaji, alafu kuna marapa. Mimi ndio nilikuja kusikia kuna rapa kwenye bendi. Mimi nilikuwa rapa ni kama kina Snoop Dogg Dogg vile. Umeelewa?
Ndio.
Lakini baadaye nakuja kusikia kuna rapa. Hey, kwenye bendi kuna rapa. Kumbe ndio wale ambao wanaamsha ule mzuka mzuka, yani sasa ndo limechanganya jambo.
Mm.
Nilikwambia timu ni ile ile, kiwanja tofauti. Wale ndo marapa sasa. Wakina Suzuki kule walikuwa pia kwa Talatini
Ndio katala te.
Kataa Latini.
Katalatini.
Sasa bwana, Ndanda ni moja kati ya vipaji vilivyowahi kuja Tanzania kutokea Kongo, na bendi ya FM Academia. Hii ni mwanzo kabisa wimbo huu.
Kabla hajajigawa hii eh?
Hii ni chozi la mnyonge kabla hawajajigawa, lakini walikuwa wote kama FM Academia.
Mm. Yes.
Baadaye walikuja wakawekwa ndani, walipotoka
Mm.
Ndo akatoa hiyo jela sasa.
ndo wakagawanyika gawanyika sasa.
Mm.
Ikatoka hiyo jela, chozi la mnyonge, malipo hapa hapa.
Kuna mahali nimewahi kusoma imeandikwa, ikitokeza umemkosea mtu na yule mtu akasema namwachia Mungu, usijione kama we ni gangwe, nenda kapatane naye.
So neno zuri hilo.
Malizane.
Ukisikia mtu anasema malipo kwa Mungu Baba, ukimkosea mtu na yeye akasema mimi namwachia Mungu, wewe usijione kama umeshinda,
Usijione gangwe mobu.
nenda kapatane na huyu mtu. Kuna kitu kitakuja kukukuta siku ambayo haujaitarajia, kwa hiki ambacho yeye amesema mimi namwachia Mungu.
Alafu hiyo huwa ipoje Oscar? Ni katika wakati ambao ukumbuki. Inaweza kapita miaka 5, 10.
Unaona fresh, mbona maisha yanakwenda tu.
Afu baadaye wewe ushasahau, kumbe unalipia ubaya uliotenda miaka 10 iliyopita.
Mm. Unapigwa pigo moja. Eh, ndio.
Sasa kuna mtu anakwambia hivi, simwachii Mungu, mimi nalimudu hilo. Huyo sasa ndo muogope. Usilale hata usingizi.
Kwa maana kumudu.
Kasema kwa hili simwachii Mungu, Mungu ana kazi nyingi za kufanya.
Eh.
Mimi nalimudu.
Ili nayo ili.
Ndani ya saa 14, usina masaa 24, anakwambia saa 14.
Ng'adu kwa ng'adu hiyo.
Simwachii Mungu, mimi nadili na wewe.
Ndo yeye ndo anajua atadili nalo vipi.
Usitoke nje.
Iwe macho kwa macho
Pua kwa pua, ng'andu kwa ng'andu inaitwa.
au gizani, maana watu wakikwambia hivyo wana mengi.
Usitoke nje.
Na chozi la mnyonge aliendi vivi unajua.
Hivi mnyonge chozi lake likoje? Linapanda juu nini?
Huwezi kuliona kama samaki ndani ya maji.
Analilia ndani kwa ndani.
Eh.
Yaani amelia ndani kwa ndani, hajayatoa machozi yake. Nafikiri labda.
Ndio chozi la mnyonge.
Yeye anungunika.
Ila nalo swali, chozi la mnyonge lipoje?
Haya bana.
Maneno tu hayo.
Ogopa sana mtu ananungunika kufanya.
Analilia ndani huyo eh?
Eh, yani mtu anasikitika hivyo, ogopa sana. Au
Chozi la mnyonge nadhani ni lugha ya picha. Yaani ni kumuumiza mtu ambaye hana hatia.
Yaani tusilichukulie serious sana kama Kibabii cha ndege.
Yaani sio chozi ambalo linatoka kwenye macho, ni kumuumiza mtu ambaye hana hatia.
Jioni ya
Yaani ni maneno tu Dina. Kibabii cha ndege Tegeta kwa ndevu.
Mtoe mimi simtaki.
Yaani maneno tu.
Alafu wanasemaga mtu anaweza kusema namwachia Mungu, kwa maana ya ule ubaya unaweza usiulipe wewe, ukaenda hata kwenye vizazi vyako.
Mm. Eh.
Kwa hiyo kuna mbegu unaipanda inaweza isikudhuru wewe, ikaja kudhuru watoto wako hata wajukuu.
Mm.
Kama vizazi vyako viko Ulaya.
Jioni ya leo.